Na wakaribisheni tena katika kipindi kingine kwa muda huu na masaa haya tuweze kujifunza mausia ya Mungu kutoka kwenye kitabu chake kitakatifu Biblia. Kwa kila tendo ambalo mwanadamu analokuwa akilitenda katika ulimwengu, mara nyingi huwa linategemeana kulingana na maandiko matakatifu yanasemaje. Na ndio maana sasa hivi huwa tunao uhuru mkubwa wa kuendelea kuitumia hii Biblia takatifu, kwa sababu tunaamini ya kwamba ndizo kweli za msingi ambazo Mungu ametupatia sisi wanadamu katika huu ulimwengu. Tukinukuu kitabu kimoja katika hii Biblia takatifu, katika ile Yohana 17 na mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasemeka namna hii: uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Lakini mwandishi hakuishia hapo tu, akaenda zaidi katika ile Yohana 5 mstari wa 39 akasema ya kwamba mwayachunguza maandiko kwa kuwa mnadhani ya kuwa mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wakati fulani Mungu alitamani mwanadamu aweze kumpatia pumziko la pekee katika maisha yake, ambapo kupitia pumziko hili mwanadamu ataweza kujifunza mambo makubwa ambayo Mungu alikuwa amekusudia mwanadamu apate kama somo wakati wa uumbaji. Wakati Mungu alipokuwa ameumba ulimwengu huu na wanadamu wote na vitu vyote vinavyokuwa vikionekana katika ulimwengu, Mungu alipokuwa amefika ile siku ya Sabato akapumzika, akastarehe. Na sio kwamba Mungu alikuwa amechoka kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yake, la, ni kwa sababu alikuwa anahitaji mwanadamu aweze kupata pumziko la pekee na aweze kujifunza ni nini ambacho Mungu alichokifanya kwa muda wa siku sita. Na ndio maana tukisoma katika ile Mwanzo 2 na mstari wa kwanza tunaona ya kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote ambalo Bwana Mungu alilokuwa amelifanya, na siku ya Sabato akapumzika. Na baada ya kupumzika, Mungu anaiweka Sabato kuwa ni kielelezo, kwa kuwa yeye alipumzika na tayari mwanadamu akamwekea mapito au akamwekea njia, mwanadamu anaweza kupita wapi katika maisha yake. Na ndio maana katika huu wakati wapo watu wengi sana ambao wameshindwa kujua umuhimu wa hili neno Sabato. Neno Sabato. Sabato tunatambua ya kwamba ni pumziko ambalo Mungu aliweza kumpatia mwanadamu ili aweze kujifunza vitu vingi katika uumbaji. Kwa mfano tukisoma katika kile kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8, Mungu anasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa mfano tukiweza kupitia Biblia mbalimbali, kwa mfano kuna Biblia tafsiri ya Kivita, neno anaposema kwamba uitakase, Mungu anasema kwamba unitenge, akiwa na maana ya kwamba Mungu alitenga siku ya Sabato iwe takatifu kwa matumizi yake tu. Ina maana hii Sabato tunakuja kupata ni miongoni mwa siku ambazo Mungu alikuwa amezibariki. Baada ya kuibariki siku ya Sabato, Mungu akamwekea mwanadamu. Kupitia hii siku mwanadamu ataweza kujifunza uumbaji na ukuu wa Mungu ambao aliweza kufanya kwa muda wa siku sita. Na ndio maana, je, Mungu anaweza kuwa na siku yake? Kwa mfano ukisoma ile Ufunuo 1 na mstari wa 9, Yohana anasema kwamba na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Kumbe Mungu ana siku yake. Na katika miongoni mwa siku saba ambazo Mungu alivyotupatia sisi wanadamu, kuna siku yake ambayo Mungu aliiweka kwa ajili ya mwanadamu kuweza kujifunza ukuu wa Mungu katika maisha yake. Na ndio maana kuna wakati ambapo Mungu anasema laana na vitu vingi vinatokea katika ulimwengu kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho mwanadamu amekikiuka, amekiuka agano la milele. Na ndio maana ukinukuu katika kile kitabu cha Isaya 24 mstari wa 3 nasema kwamba dunia hii itafanywa tupu kabisa na itaharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, kwa maana watu wanaoikaa dunia wanasema ya kwamba wamekiuka kile ambacho Mungu alikuwa amewawekea pale mwanzoni. Na agano la milele hili tunaweza kulipata katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 12, pia unaweza kupata. Lakini Kutoka 31 mstari wa 16 anasema kwamba hii Sabato Mungu ambayo aliyokuwa ameiweka ni agano la milele tangu uumbaji na mpaka sasa hivi Sabato itaendelea kuwepo kwa sababu ndiyo ishara kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa mujibu wa ile Ezekieli 20 mstari wa 20 anasema kwamba zitakaseni Sabato zangu kwa maana zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi. Kwa hiyo kama tunahitaji Mungu tumuone katika maisha yetu, miongoni mwa vitu ambavyo tunavyotakiwa kuvitunza ni Sabato ya Bwana Mungu wetu. Na ndio maana akasema ya kwamba hata kama ni Joshua angeamua kuwapa wana wa Israeli raha nyingine ya pumziko, asingaliwapa siku nyingine badala ya Sabato, kwa mujibu wa ile Waebrania 4 na mstari wa 4 na kuendelea mpaka mstari wa 9 anaposema kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.